Karibu mpendwa. Mimi naitwa Elizabeth Kalmis na hii ni kipindi kimoja cha podcast ya Kujua Ministries, kipindi ambacho tunasikiliza hadithi zinazozungumzia habari za wanawake na jinsi Mungu alivyojionyesha katika maisha yao. Mfululizo huu ni jinsi ya kumjua Mungu kupitia mapambano mbalimbali ya maisha. Utasikia habari nzuri kutoka kwa wanawake ambao wametokea hali nyingi tofauti tofauti za maisha. Wao ni wafanyabiashara, wamama wachungaji, wanawake watetezi, wanaofanya huduma maalum, viongozi wa jumuiya, pamoja na wengine ambao wanamtumikia Mungu mahali walipo. Lakini ingawa wote wamepitia hali tofauti tofauti, vile vile wanashirikiana katika mambo mawili yaliyo makuu, yaani wote wameuona mkono wa Mungu katika maisha yao na wote wamekuwa waaminifu na wanampenda Mungu sana. Hapa utajifunza kutokana na uzoefu halisi wa maisha kutoka wanawake wanaomcha Mungu. Utapata kuelewa maana ya kumjua Mungu halisi na kumwona kupitia heka heka na changamoto za maisha. Karibuni wapendwa katika podcast ya Kumjua Mungu. Leo tunamaliza habari ya Tabitha, rafiki yetu. Kama umeingia leo tu kusikia mara ya kwanza podcast yetu ya Kumjua Mungu, pengine umekosa kusikiliza vipindi vingine vya habari ya Tabitha. Ninakushauri sana utoke katika sehemu hii na kutafuta kipindi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne ili uwe tayari kusikiliza habari yake ya leo. Na Tabitha, kwanza nataka kukukaribisha tena. Kweli tumerekodi sana, lakini nilibarikiwa sana na habari yako ya maisha yako ya kiroho. Tunajua wapendwa kwamba Tabitha alichanganyikiwa sana katika mambo ya kiroho katika maisha yake. Alikuwa Mkatoliki alipozaliwa, halafu aliacha Kikatoliki, aliingia kwenye mambo ya uinjilisti kanisa lingine, halafu aliacha hapo kuingia kwenye Uislamu, na baada ya hapo Mungu aliingia maishani mwake kwa neema yake na upendo wake, na alimwokoa, alimwonyesha yeye kwamba ni mwenye dhambi, na alimwonyesha katika njia ya neno lake kwamba anamhitaji Mwokozi Yesu Kristo. Kwa hiyo kama umekosa hasa kipindi cha nne, urudi sasa na kusikiliza kipindi kile kuhusu wokovu wake wa dhambi zake. Lakini leo kwanza, karibu sana Tabitha kwenye kipindi hiki cha mwisho.
Asante sana Beth, nimeona raha sana. Asante.
Aya, na ninaposema kipindi cha mwisho, si kipindi cha mwisho cha maisha yake ya kiroho, ni kipindi chetu cha mwisho. Labda siku moja ataweza kurudi na kutuelezea habari nyingine ya maisha yake na jinsi Mungu alivyomkuza katika mambo ya kiroho. Lakini kwa leo tulipomwacha kwenye kipindi cha nne, alikuwa amepata wokovu na alimwamini Yesu kwa mwokozi wake wa dhambi zake, na aliona mabadiliko makubwa, mabadiliko yale aliyokuwa anayatafuta kwa miaka mingi maishani mwake. Hatimaye Mungu alimwonyesha mabadiliko yapo kwenye Yesu Kristo tu. Kwa hiyo leo tumemwacha alipopata wokovu halisi.
Na alipopata raha. Lakini leo tunataka kusikia habari gani imepita sasa, imeshapita katika maisha yake tangu kwa Tabitha umekuwa Mkristo halisi, umeokoka kwa miaka Miaka 2 sasa ameokolewa na Mungu na maisha yake yamesonga mbele.
Tuseme miaka 2 sasa. Ndio.
Kwa hiyo leo mimi nataka kusikia jinsi alivyosonga mbele katika mambo na jinsi alivyoongozwa na Mungu katika mambo kadhaa. Kwa hiyo anza hapo, miaka 2 iliyopita ilikuwaje?
Ndio.
Ulipata okoka? Wote walifungwa katika corona, walikuwepo nyumbani bila kusali msikitini wala makanisani, lakini hapo hapo ulipata kuokolewa na Mungu. Ilikuwaje?
Asante sana Beth, asante sana. Kwanza hata kabla sijaanza hiyo ama tuseme kuendelea na jambo hilo, ni zaidi sasa kuongelelea dhambi, kwa sababu dhambi huwa tunafanya dhambi, lakini nikidhani shida sana huwa ni vile tunavyomuona Mwenyezi Mungu, kwa sababu tukikuwa na mawazo ya Mungu kama Mungu ni kama sisi, basi ni rahisi kuona kwamba dhambi ni jambo tu la kawaida, ama tunaweza tenda dhambi alafu Mungu atatusamehe tu. Lakini mimi la kusema hata hiyo siku kabla hata ya kukuja kujua ukweli na kujua kwamba mimi ni mwenye dhambi, kwa neema yake aliweza kunionyesha kwamba yeye ni mkuu. Msikilizaji, kwanza kabla haujaona Mungu kama Mungu vile alivyo, Mungu mkuu, Mungu ambaye hakai kwenye dhambi, Mungu ambaye hawezi acha mtu yeyote mwenye dhambi kupita tu na kukua na yeye, basi hatutaelewa jinsi dhambi ni kitu ambacho ni shida. Kwa hivyo mwanzo tunaanza na kumwona jinsi Mungu yupo, kisha tunaona Mungu ni mkuu. Mungu si kama binadamu. Ndio tunapenda kusema Mungu si kama binadamu, lakini Mungu si kama binadamu kwamba yeye hakai mahali kuna dhambi. Kwa hivyo Mungu ni mkuu, ndi sisi ni wenye dhambi, na mpaka kama hujamwamini Yesu Kristo, mpaka yeye akikuonyesha kwamba dhambi ni kitu ambacho ni kibaya na hatuwezi kuwa na yeye, ndiyo Yesu, kifo cha Yesu kitaweza kukua kitu cha maana, kwa sababu itakuwa kwamba tunaelekea motoni. Kawaida tunaelekea motoni, lakini Yesu alikufa kwa ajili yetu, na ndio sasa tunafaa kukua, tunaweka imani yetu kwake yeye pekee, ndio tupate uzima wa milele. Kwa hivyo ni kusema tu hayo kabla tujaendelea, lakini nina furaha sana.
Amen. Asante. Na hata Biblia inasema na sisi inasema kwamba Mungu huchukia dhambi.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu ana uchuki kwa dhambi.
Ndio. Ndio.
Uchuki wake si dhambi yenyewe, lakini dhambi ni kinyume chake.
Ndio.
Na sisi nadhani mara kwa mara sisi binadamu hatuelewi hivyo, hatutaki kuelewa hivyo, kwa sababu tunapenda kufanya dhambi zetu pembeni, Mungu atanisamehe, lakini Mungu anachukia dhambi zetu.
Ndio. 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 Ndio.
Tusisahau jambo hili. Asante sana kwa kutuelezea vizuri sana.
Ndio. Aha.
Okay, kwa hiyo tunaendelea kwa habari yako sasa.
Ndio.
Ulifungwa nyumbani kwa sababu ya corona pamoja na wote, ilikuwaje?
Ndio. Asante sana Beth. Sasa pale kwa neema ya Mungu pale nilikuwa nimeshakuwa Mkristo, lakini wakati huu wa korona maisha yalikuwa tofauti, kanisa zilikuwa zimefungwa, hakukuwa na uwezo wa kwenda kanisani. Lakini kwa taki la kukuwa na Wakristo wengine, kwa sababu sasa roho ilikuwa imebadilishwa kwa kweli na nilikuwa nimempokea Roho Mtakatifu.
Amen.
Sasa nilikuwa na hilo taki la ukweli la kukuwa na wale Wakristo wengine. Rafiki yangu alikuwa amenikaribisha kwenye kanisa lao kama miaka 4 iliyopita, lakini sikukuwa nafuatilia sana kwa sababu sikuwa Mkristo. Nilimkumbuka kwa sababu ile kanisa ya uinjilisti niliyokuwa naenda ilikuwa ni tulikuwa tunaona kwenye TV, tulikuwa tunaona mafunzo kwenye TV, na mimi nilikuwa nataka zaidi kuwa na Wakristo wengine.
Kwa hivyo nilipomjulisha kwamba nimekuwa Mkristo sasa, alikuwa na furaha. Na nikamuuliza kuhusu hii kanisa, akaniambia ndiyo kanisa liko na tunapatana hata kama watu wanapatana na ile nafasi kubwa, ile social distancing. Lakini niliweza kwenda kwenye kanisa hili na pale nikapata Wakristo wengine na moyo wangu ulikuwa na furaha. Nilijua hii ni familia yangu. Alafu mafunzo pia yalikuwa mazuri kwa sababu niliweza kukua kama Mkristo. Unajua Mkristo jinsi tunavyokula chakula mwili unakuwa, naye Mkristo roho lazima alishwe neno. Kwa hivyo pale nilipata usaidizi kama Mkristo mchanga, nikaonyeshwa jinsi ya kusoma Biblia, jinsi ya kuswali, jinsi ya kuweza tu kukuwa na uhusiano na Yesu kwa karibu. Na pia makundi yale sasa ambayo tulikuwa tunafunzana, kama ni akina mama, tunapatana, tunasoma Biblia pamoja. Kwa hivyo niliendelea kukua na sasa nimekuwa kwenye kanisa hili kwa muda wa miaka 2 sasa hivi.
Okay.
Ndio, ndio.
Amen. Amen. Halafu baada ya hapo najua kuna jambo kubwa labda lililotokea, labda ulifikia kwenye njia panda katika maisha yako, sijui jinsi ya kusema vizuri zaidi, lakini ulikuwa unafanya kazi kwa serikali kwenye sehemu ya utafiti fulani, na ulikuwa unafanya vizuri, ulikuwa na kanisa zuri sasa, ulikuwa unaongezeka kiroho, ulikuwa na marafiki wapya ambao walikusaidia ukue, na ulifurahi na uliona mabadiliko uliyoyatamani, lakini Mungu ni Mungu na alifanya jambo la ajabu maishani mwako, na nataka utuelezee.
Ndio. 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 Mungu. Ndio. Ni kweli nilikuwa naona maisha yako sawa, lakini nilianza kusoma Biblia kwa upya kutoka kitabu cha kwanza. Na pale nilipokuwa nasoma Biblia, Mungu alikuwa ananionyesha kwamba yeye kazi yake ni kutaka watu wamjue zaidi. Na roho yangu ilianza kuwa na hofu kwa wale watu ambao bado hawajamjua Yesu. Nilijua kuna shida mahali. Kwa hivyo pale mwanzo nikiwa Mkristo mchanga, nilitamani sana kuambia watu kuhusu Yesu. Nikaendelea pole pole, Mungu alinipa nafasi ya kupatana na watu, kuzungumza juu ya Yesu.
Amen.
Lakini zaidi nilipokuwa naendelea kusoma Biblia, moyo wangu uliendelea kuwa mzito kwa watu ambao bado hawajamjua Yesu. Kwa hivyo nilianza kuona ni kama labda ninaweza fanya hii kazi. Lakini ujue nilikuwa kazini, sio kazi ilikuwa mbaya, ilikuwa nzuri, malipo yalikuwa mazuri. Lakini nilipofika kwenye kitabu cha Warumi siku moja, sura ya 10 mstari wa 13 mpaka 14, nikaona pale inasema, pale unamwona Paulo akianza anaelezea kwamba Ukristo ni nini, mtu anaokolewa vipi, lakini anapofika hapa anasema, kwa maana kila mtu atakayeliita jina la Bwana ataokolewa. Ndiyo nikasema, aha, lakini watamuitaje yeye ambaye hawajamwamini? Nao watawezaje kumwamini yeye ambaye hawajamsikia? Tena watamsikiaje bila mtu kuwahubiria? Sasa neno hili Mungu alilitumia kufanya kazi kwa moyo wangu, kwa sababu nilijiuliza, ndiyo, nikashangaa, kwani kuna watu ambao hawajawahi sikia.
Bila kuhubiria.
Wale ambao nilikuwa napata nao kila bila shaka ni kama walikuwa wamesikia habari ya Yesu. Na nilipoendelea tena nikafika kwenye Warumi sura ya 15, pale Paulo anasema ninajitahidi zaidi kueneza neno la Injili mahali Yesu hajatajwa. Sasa pale Mungu alitumia neno hili, yani kunipa uzito zaidi kwa watu ambao hajasikia. Na sasa nikajiuliza hiyo inamaanisha nini? Na polepole Mungu alinisaidia, nikaweza kupatana na Watu kutoka kwa kanisa langu ambao walikuwa wanafanya hii kazi ya kueneza tu neno, na polepole nikaanza kuelezea kwamba moyo wangu unahuzunika.
Mm.
Tena kazi ni kama nimeanza kuwa sina, yani napenda kazi ndio, lakini ninaona sina ubaya kufanya pia hii kazi ingine ya Mungu.
Mm. Mhm. Mhm.
Na pale walinichukua, wakaweza kunikuza polepole pole.
Mhm. Mhm.
Tena nashukuru Mungu sana kwa kanisa lake.
Mhm.
Wakanikuza, wakanielewa kwa sababu walikuwa wanafanya hii kazi.
Mhm. Mhm.
Na polepole wakaweza kunipeleka kanisani kwa wale ambao wanasimamia kanisa, wahubiri, wakanikuza na wakaona kweli hii ndio kazi ambayo Mungu ameweza kufanya mimi nifanye kazi hii kwa maisha yangu yote.
Mhm.
Kwa hivyo polepole ilikuwa ni safari, pale nilifanya safari, na kwa sababu nilikuwa nimekuwa kama Muislamu sana, nilikumbuka familia ya kina Hassan.
Mhm.
Na moyo wangu sana uliwaendea wale Waislamu kwa sababu nilijua hawana ubaya.
Mm. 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 Mhm.
Sio kwamba ati wanaua watu, ni watu tu wazuri wanyenyekevu, lakini labda hawajajua ukweli, yani labda hawajasikia.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo pale ilikuwa tu ni maombi, nilikuwa tu ni kuomba na kuendelea tu kusoma Biblia, na moyo wangu uliendelea kuwa mzito.
Mhm. Mm.
Na baadaye nilipata kuacha tu, nikasema basi kama hii ndio njia ambayo Mungu anataka nichukue, kwamba niache kazi yangu ambayo nilikuwa nalipwa vizuri na kila kitu, na nimtumikie yeye, na ni maisha yangu yote yatumike kuambia watu wengine kuhusu habari hii njema ya Yesu Kristo, basi sina ubaya, nitawacha.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hivyo kanisa pia waliweza kunisaidia kutembea na mimi, na wakaona kwamba itakuwa vizuri nipate kama mafunzo zaidi ambayo yataweza kunisaidia kuishi na watu ambao wako mahali hawawezi sikia neno ama injili kwa urahisi, ama hawana hiyo neno karibu na wao, na kukaa na wao na kuwaeleza juu ya Yesu.
Yeah. Okay. Mm. Mm. Amen.
Kwa hivyo maisha yangu tu kweli naona yamebadilika zaidi, lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu hata Mwenyezi Mungu hatuhitaji sisi binadamu kufanya ile kazi.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Yaani ni neema yake na upendo wake kutuchukua binadamu tu wa kawaida, yani hata hatuna maana, lakini bado anatuchukua, anasema oh, kuja ndio fanya hii kazi.
Mhm. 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 Mhm.
Na sikudanganyi, hakuna raha ingine kama kukaa na mtu na kuona Mungu anambadilisha na kumjua.
Mhm. Mhm. Mm.
Yani hiyo ni raha ambayo Mkristo yeyote anajua, yani raha zaidi. Kwa hivyo ni hayo tu. Sasa hivi ninangoja kupata haya mafunzo.
Na unaendelea kusoma, si ndio?
Ndio, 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 ndio.
Hata rasmi neno kidogo kanisani, kuna makozi fulani unayasoma na ya, unajaribu, unafanya juu chini
Aha, ndio, ndio. Mhm.
kusomeshwa kwa kibiblia kwa jinsi unavyoweza ili ukue, ili uweze kuwasaidia wengine, si ndio?
Ndio, ndio, ndio. Jambo la ukweli ambalo umesema kweli, hakuna vile unaweza eleza hii neno kama hujailijua kabisa.
Mhm.
Kwa hivyo pale kanisani nimepata msaada, vile unavyosema, mafunzo ya Biblia na kumjua Mungu zaidi, kwa sababu kumjua Mungu zaidi ndio kitu ya maana kabisa kwa mtu yeyote, kumjua Mungu.
Mhm. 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 Mhm.
Na zaidi vile unavyomjua, pia unasaidia wale wengine pia wanamjua.
Mhm.
Kwa hivyo niko hapo.
Amen. Na kweli kuna changamoto hapo, na mimi ninaamini kabisa, mimi ni mwamini kwamba
Mhm, mhm, mhm.
huwezi kufundisha neno bila kulijua mwenyewe.
Mm. Ndio, ndio.
Na nadhani ndio maana kuna uongo nyingi hata katika baadhi ya makanisa yetu.
Mm, mm. Ndio.
Ni kwa sababu watu Wakristo wenyewe hawajakaa kama wewe kufanya kazi ngumu ya kujifunza neno.
Ndio.
Na hata kama huwezi kusoma, kuna njia ya kusikiliza neno la Mungu kwenye kurekodi fulani. Lakini nimeguswa na mambo fulani kwa sababu jinsi ulivyosoma kwenye Warumi 10 mstari wa 14 inaposema, lakini watamwitaje yeye ambaye hawajamwamini?
Ndio. Ndio.
Wanaongelea Yesu, Apollo anaongelea Yesu hapo. Nao watawezaje kumwamini yeye ambaye hawajamsikia? Tena watamsikiaje bila mtu kuwahubiriwa? Na ninafikiria kwenye kipindi cha 4 cha simulizi yako uliposema, ulipokuwepo kabisa katika mambo ya Uislamu na kuwa tayari kubadilisha dini yako.
Ndio. Ndio.
Halafu Mungu alifanya nini? Alimtuma msichana ambaye alikuwa tayari kumtii Mungu na kukuhubiria
Ndio. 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 Ndio.
Injili ya Yesu Kristo, Injili halisi. Kwa sababu yeye, ingawa ulisema aliokolewa kwa miaka 2 tu alipokuja, na alijua zaidi ya wewe, ingawa wewe ulizaliwa katika familia ya Kikristo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na yeye alijua neno, alitumwa na Mungu, alikuja kukuhubiria Injili, halafu ilianza, Mungu alitumia
Ukweli ule.
kazi yake katika maisha yako. Halafu neno, ulipokaa na kujisomesha neno, kukaa na kusoma na kusoma kwa bidii, ulianza kuguswa na Mungu kuhusu hali yako ya kuwa mwenye dhambi, ukweli wa wokovu.
Ndio. Ndio.
Halafu ulipata kuokoka.
Ndio.
Halafu uliingia kwenye kanisa, yote shwari, yote sawa, ila uliendelea kusoma na Mungu tena alitumia neno lake kukuonyesha huduma yako rasmi kwako ya kuwa missionary.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo napenda sana habari yako. Sijui kama kuna jambo lingine unalopenda kusema mwisho mwisho hapa, labda changamoto fulani kwa wasikilizaji wetu, au labda kitu cha kutia moyo, lakini ukiwa na chochote sema, halafu nataka tu kuombea kabla hatujamaliza.
Ay, asante sana Beth. Mimi jambo la maana zaidi hata vile tunavyoendelea kuzungumza ni kwako msikilizaji, kwa sababu kama umesikiliza kutoka kipindi cha kwanza mpaka sasa hivi, zaidi kama haujamjua Yesu Kristo, yani nakwambia hakuna njia nyingine. Naomba tu kama una Biblia mahali, kama unaona kanisa mahali, kama haujamjua Yesu, hata kama wewe ni Muislamu sahihi na unashangaa labda hujui kama ni ukweli ama ni uongo, mimi naomba tu usikilize Mungu. Kama utapata Biblia, usome tu wewe mwenyewe na uulize huyu Mungu ni nani, kwa sababu Yesu amekuja kuokoa wenye dhambi, na sisi wote ni wenye dhambi, lakini Yesu yeye pekee ndiye uzima wa milele.
Amen.
Kwa hivyo ni hayo tu kwa sasa, na nimefurahi sana wakati wako msikilizaji kuweza kusikiliza, kuweza hata kujiuliza maswali, na hata kama utakuwa na swali baadaye, ninafikiri labda tunaweza kuwa na muda, lakini kwa sasa hivi nimeshukuru sana.
Amen.
Ndio.
Asante sana. Na nataka kusema Yohana 3:16 kwa sababu najua kwenye dini nyingine inawezekana hujamwona Mungu kuwa Mungu wa upendo. Lakini Biblia na katika ushuhuda wake Tabitha tumeona kweli Mungu ni Mungu wa upendo. Lakini na yeye kwenye kipindi fulani alitaja hata mstari huu, lakini nataka kumaliza ushuhuda wake na Yohana mlango wa 3 mstari wa 16 inaposema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu Hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na Yesu mwenyewe alituambia kwenye Yohana 14 kwamba yeye ni njia na kweli na uzima. Na kweli, mpendwa wangu, mtu haji kwa Baba, Mungu Baba, ila kwa njia ya yeye Yesu Kristo. Kwa hiyo fikiria jambo hilo leo, soma neno na ubarikiwe. Lakini kabla hatujaondoka, Tabitha, kuna labda ombi au maombi mawili ambayo tunaweza kukuombea leo kabla hatujamaliza kipindi hiki?
Asante Beth. Mwanzo tunaweza ombea wasikilizaji wetu. Kama mtu ni Mkristo kwamba wataendelea kukua na kumjua Mungu zaidi kupitia neno lake, na kama mtu bado hajamjua Yesu, tunaweza omba kwamba ataweza kumjua kwa undani. Na ya pili, naweza omba kwamba hata kwenye hii safari kwamba Mungu ataendelea kuongoza safari hii na kwamba yeye peke yake ndiye ambaye atapewa sifa zaidi.
Okay.
Asante.
Yeah, kwa sababu wewe mwakani unatumaini utaenda sehemu nyingine nje ya nchi hii kwa muda kupata mafunzo zaidi ili uweze kweli kuwahubiria vizuri na kuelewa mambo ya umishonari na mambo mengineyo.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo tutakuombea Mungu akubariki na akufungulie milango yote ili uweze kutimiza, kumaliza labda tuseme hatua hizi zilizo mbele zako. Na mimi nitafurahi siku moja tutakuita siku nyingine ya baadaye kusikia jinsi ulivyojifunza mambo mengi mapya nje ya nchi hii.
Ndio.
Kwa hiyo itakuwa baraka, lakini kwa sasa nataka kukuombea.
Ndio. Asante.
Mungu Baba, tunakuja mbele yako kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, kwa shukrani kwa jinsi ulivyofanya mambo ya ajabu kwa ajili ya sisi binadamu ambao ni wenye dhambi. Lakini kwa upendo wako na neema yako ulifanya njia, ulitengeneza njia kwa sisi kuweza kusimama mbele yako tena. Na njia hii ni Yesu Kristo ambaye amekuja hapa duniani ili atufie msalabani kulipia deni ya dhambi zetu, na alifufuliwa na wewe Mungu Baba ili awe na uhai na kukaa karibu na wewe kwenye kiti chake cha enzi. Na hao ambao watamwamini kuwa Mwokozi, siku moja sisi sote tutainama mbele yako na kuimba na kukusifu mbele ya kiti chako cha enzi kwa milele. Kwa hiyo Mungu, kama niliona moyo wa Tabitha hata hapo, kwa jinsi alivyowatakia wasikilizaji wetu wote kuelewa umuhimu na maana ya wokovu. Kwa hiyo Mungu, leo kama kuna dada au mama msichana ambaye anasikiliza leo na ambaye anajua hajamwamini Yesu kuwa Mwokozi wa dhambi zake, Mungu naomba utamsaidia kuchukua Biblia na kuisoma ili aiache neno lako kufanya kazi maishani mwake, ili apate kuelewa ukubwa wa kazi uliofanya ili sisi tuweze kupata wokovu. Kwa hiyo Mungu ufanye hivyo. Na Mungu vile vile ninamwombea Tabitha sasa. Naomba utakuwepo naye kwa kila atakachofanya. Mungu naomba utamwezesha katika hatua zake za kupiga ili aweze kwenda sehemu nyingine asome. Mungu naomba umsaidie anapopitia mabonde. Naomba umsaidie anapopanda juu ya milima. Mungu naomba umtumie katika maisha yake kuhubiria wengine habari za Yesu Kristo, Injili ya Yesu Kristo. Naomba umsaidie kupeleka injili hii siku moja mpaka sehemu na kwa watu ambao hawajasikia injili ya Yesu Kristo. Mungu, Umpe nguvu, mpe faraja wakati anapohitaji faraja. Mungu umwezeshe kwa yote atakayofanya, ili aweze kuwa mishonari siku moja na kutoa injili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ninamweka mikononi mwako na kuomba umbariki na kumwezesha na kumlinda na kumtumia kwa kazi yako hasa. Na tunaomba hayo yote kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Amen.
Aya Tabitha, imekuwa baraka kubwa sana kuwa pamoja nawe.
Asante.
Asante sana kwa kujitolea kutusaidia katika kuandaa, kurekodi huku ili tuweze kuwabariki na tumaini wanawake wengi. Na tutamwomba Mungu atabariki vipindi vyote na kuvitumia kwa baraka na hata maonyo na mafundisho katika maisha ya wanawake wengi kwa utukufu wake Mungu.
Asante.
Aya, asante sana. Na wapendwa, kweli tumefurahi umekuwepo nasi leo, na tunaomba mubarikiwe na Mungu na tunawatakia siku njema.
Asante sana Beth. Aye.
Bye. Podcast hii imeletwa kwako na Kujua Ministries. Kwa kusikiliza vipindi vipya, tafadhali fuata podcast yetu. Kwa habari za ziada na ufikiaji wa nyenzo za kujifunza Biblia kwa wanawake bila malipo, tembelea tovuti yetu kwa kujuaministries.com. Tena ni kujuaministries.com. Au pakua program kwa app yetu. Asante kwa kusikiliza leo na Mungu akubariki.